Galatoomaa dhiyaadhaa saniin jedha. Ammallee caqastuu seenta Reediyoo Jangwaanii kan dhibiileen hojjaatiin YouTube Reediyoo Jangwaanii irraa daawwachuu jiraatte dhiyaadhi sin jedha. Tun kophee waarii gammachuu keessatti argataa. Duuba arma kanaatti haasaa afaanii qabnu, haasannoo afaanii qabnu gubbaa dhukkuba koronaa kaamma tanaatti duuniyaa mizima harka qabu kan kaawuntii Marsabeetii keessallee in jira akka inni harka qabu jara kakkaa waliin arma kanaatti raasuun. Kaduuba yaada kana namni lafaan dhufe warra UNDP jedhani, warri UNDP jedhani. Kaduuba yaada kana gaaffii lafaan dhufani ji 7, taariikii 7 ji 12 gannu 2015. Yaadi kun jidduun inni dhufee fi Rais Kenya His Excellency Uhuru Kenyatta fi kaan dhibiilleen Waziri Mkuu ka Itoophiyaa ka gaaf duri ka maqaan isaa Hailemarriam Desalegn jedhan. Kaduub yaada kana fulaani tochani gubbaa booda Keenyaatiif Itoophiyaa. Kaduub yaada kana Reediyoo Jangwaan leengaan akkisiin haasaa kan duratti hin deemtu keessuma gubbaa dhukkuba koronaa kana jara kakka waliin. Jarri nu duuba makkanaatti irra waliin jirru hawaan kan irra waliin haasofnu jara Marsabit Interfaith Council jedhan. Marsabit Interfaith Council jedhan arma kanaa gad dhiyeesse akka dandeenyettiin waan kan irra haasofnu. Wanni nu arma kanaatti irra haasofnu gubbuma dhukkuba koronaa kana kaawuntiin Marsabeet akkam jirti, isuuf qopheessite, dhukkubi kunuun waliin jira, biyyittii dhugeeffatti, tuni waanuma nuyin arma kanaatti irraa wal odeeffannu. Akkanaaf maqaan kii Jiloo Diidati itti gad dhiyaadhi sin jedha. Waarii gammachuu keessatti Alhamis cufaa argatta. Kanaani obboleessi keenya Sheek Muhammad Nuur gad dhiyeesse kan innilleen warra Interfaith Council waliin hojjetu inni eenyu qara danda'e keessan hubeessee odoo haasaa kennanii duraatti hin deemne. Akkana obboleessi dhiyaadhi sin jedha.
Ready obboleessi keenya Diida. Ani kun Sheekh Mohamed Nur Kulii jedhani, Imam Jamia Mosque, Executive Interfaith keessaa Vice Chairman Bishop Kiyaaraati.
Galatoomsin jedha. Kanaafuu duuba gaaffiin nu harma kanaatti si gaafannu gubbuma dhukkuba koronaa kan ka kaawuntii Marsabeet isa warra akka Interfaith Council nami ililaa walaala sana akkamiin ilaaltanii akkamiin gartanii, tanaaf dhiyaadhi sin jedha.
Obboleessi keenya galatoom. Dhukkubni kun ka virus corona virus jedhan kun Marsabit keessatti xiqqoo qara lamiin dhaabate. Ammoo yoo qara duraan dhufinillee amma nu waliin jiraa jechuu ammaan jennaan kaawuntiin keessatti sub kaawuntii hedduu Noodorii yookaan ka Marsabit yookaan Lagloogoo bakka Mooyyaleellee wanni kun hundaa itti himanii, ammoo waaqii dandammii qabna yanu ittise galata waaqaa deebisina, namni hedduun keenya baadhoo dhugeeffatin qabu.
Kana galatoomsin jedha. Duuba durumaatti deemee hojjaa irra dabre si gaafadhu. Si kaawuntiin Marsabeeti akkamitti uf qopheessite jirti yookaan isiin uf qopheessite akka dhukkuba koronaa ka duniyaa mizima harka qaba kana kanullee waliin jir kana ammaatti biyyirra dhowwan yookaan yaada akkamiitiin laf jira akka kaawuntii Marsabeeti uf qopheessite jedhee si gaafadha.
Warri keenya ka qarqaarsaa hedduun ka akka gartee shirika gartee Katolikii, ka akka shirika gartee bankii Equity, nama hedduu gumii gartee serkaalii guddaallee waan xiqqoo xiqqoo tokko laa ergee, ammoo wanni guddoon zayii mul'atee siree mul'atee yookaan ICU gartee ICU jedhan ka mashiin kan argame guddoon hin jirtu. Ammoo waan akka gartee sanitizer, saabuun harka dibatan faa, kibuyyuu bisaanii jalkaanii bisaan dhiqatan kan faa laa argate, ammoo bisaanuu lafatti hin arganii. Ammoo wanni xiqqoo tokko laa agarre, ammoo wanni guddoon gabboon agartee kaawuntiin tun argatte dhibinoo Hin jirtu.
Hin jirtu. Ammoo waan xiqqoo argatteen dhugumaa jirti jechuudha.
Dhuguma jirtu, waan argattuun kan hospitaala woodii kaandoo keettee, siree kaandoo keettee, siree keettee, daktarii training tochanii fi nurses haga 100 training tochaniif tan cuflaa ilaan agarre.
Galatoomsin jedhu sun duub gam sirkaala gulujja amma gama gumii gullaal. Isi gumii Marsabeetiyyuu akka dhowwa dhukkuba koronaa kana ka seera sirkaalee laf kaa'e guyyaa jirti harka qabdi seera kana.
Xiqqoollee harkaan qabdu. Xiqqoollee harkaan qabdu. Waan jennaan namni dhugeeffatu waan kanaayyuu hin jiru. Namni sii mormayyuu wanni kun hin jirtedha. Wanni kun sirkaalumaan laf kaa jedha. Wanni kun irrumaan nu gammaalee nu koronaa jedhaniyyoo laf hin jirtu qabdi biyyi.
Hin jirtu. Yaadi sunii fi ta'umatti jette tan guldeeffadha. Namni hedduun akka inni itti aamin yookaan namni hedduun akka inni itti yaadatu dhukkubi kun dhukkubum sirkaalii beesseen barbaada dhufeen.
Kaduuba hojjetan gaasanillee nami garii marki hedduu waan jedhu wanni kun waan dhara. Sirkaalumaatti beessa nyaata waan kanaan laf dhufe. Akka waan kanaa miti. Ka waan kana aaminki taffaa fi seera laf kaanii faallee guliyyaan. Atiin warra kana yaada akkamii qabda? Jecha kam qabda?
Wanni yaadii an kennuuf yookaan agartee agarsiisa naan warra agarsiisu, wanni kun hin jirti. Wanni kun dhiiroo TV addunyaatti jalaalti yoo reediyoo addunyaa keessatti dhageettu guyyaa kamuu bakka arra keenya agartee namni 100, namni 80, namni 50, namni 60 tokko arguma jira. Ammallee isbitaaliin agartee nam fuudhuu dadhabee dhiiroo walirraa miishoo agartee private agartee isolation mana keessatti nam dhowwuu jira. Kun cufti waan jiraati. Wanni kun waan dhugaa waan waaqi fide akka gartee mana ibaadaa wanni hidhe wanta baatiin akka hajjii islaanii argan kan deemu arra hajjii islaanii yaayini ka arra agartee lafti islaanaa akka Makka Madiin kan namni itti yaa'u sun tokkollee agartee masaajidii namni keessa hin jirre. Wanni kun cufti waan tabaa dhugeeffat qabaadha. Akka dhugaa Rabbii dhugeeffatanii Waaqa dhugeeffanii dhukkuba kallee Waaqa fide, ammoo Waaqillee nu yuhadhirukum Allahu nafsi teessan isan sodaachise waan hamtuu ofirra qaba jedhe. Yeroo akka isan waan kan dhugeeffattanii waan kana agartee numa qara karaa keessa hin jirre akka waan kana ofirra tisitan Waaqilleen akkasiin isan irra tisa. Waan kan dhugeeffadha, waan kan jabeeffadha, guldeema.
Akkan. Galatoomsin jedhan mallee kaawuntumteen ta Marsabeetii kana irra jara booda boodaa irra wasi gaafachuu fedhu hojjannu ilaallu jarii booda boodallee hedduun seera sirkaalii haa hanguliyyaa'u. Yoo nam sadii lam beebbina jedhani akkuma silaa beebban. Kana miidha boola afaan keeyyatan yookaan ka dhukkuba kanaan dhowwan kaan hin keeyyan. Ati warra kanaa jecha kam qabda?
Ani jechi an qabu qaraa sirkaal kennallee galatoomaa ka warri marra hedduu nama rifachiisu. Yoo jedhani dirkanaan buushanii looriin kee yaa'anii gaariin kee soriyanii booda booda tan qaqqabanii namallee miishoo nam gurdaallee miishoo qaban kana warri kun guddoo agartee waan kan irra namti saayyuu sirkaalii gamisaa guddoo hojii hojjete, ammoo gami keen laafinni qaba. Waan kana keessa hin jirru nam tokko dhiisii nam sadii afurillee booda boodaan tun beebbisee jirti ka mask ofirraa hin qabne, ka agartee sanitizer hin qabne, ka agartee waan mataa keeyyatan kallee tokkollee hin qabne. Duuma wanni kun waan agartee nullee irra hin jirtu. Dhiishi koroonaa kana dhiisi hojjeta bigbiggiin tun nuti qoma kan teessee lafa dhoofte nama gamitti tummi. Kanaafuu nafsi tiyyaaf sanillee gorse aadaa guldeema, aadaa seera agartee booda booda kan guldeema. Hojja kana guldeema akkamiin deemanii maaf deemanii wanni kun siif kaan malee sirkaaliin tokko hin jiru artisti qarqaarsomaatu si'um qarqaaru fedhaniif nama tokko beebbi nama lammeessoo hin beebbin namni cuftee agartee waan keeyyatan keeyyatu waa maskii keeyyatu wanni kun cufti siif jirti malee sirkaalaniini. Kanaafuu mee laalladhi sheria kana qopheeffadhu guldeem.
Akkan duuba jara jaarroleetiif hawwaatiif kaa'ima irra si gaafachuu fedha kaan dhibilleen nama uf hin dandeenye ka akkana kan ka yookaan dhibee akka ka ulemaavuu faan harka qabu. Atiin warra kana ka marroo wareerkiin dhukkuba koronaa kulleen nam kee jirtuufi yaada kam qabdaaf yookaan yaada akkamii kennitaaf?
Dhuguma sirkaalii yookaan agartee akka Interfaith Council National Level Nairobiitti aadaa tan kaan gaaf qara waan jedhan namni ganna 65 ol dabre fulaa gaaf masaajidaaf yookaan kanisa banan hin yaa'inaa jedhan. Eegee ittum dabranii ganni dabra 58 aansanii eegee 65 dhufan.
Akkan.
Akkanaafuu jaarolee ta'een guddoo galata galchaaf qara xiqqoo guddoo agartee akkuma biishooppiin baanu warri kun warra tafe afla ibaadata illee guddoon dhumne ammoo takkatee in dhufu dhibbi keessan 1% tokko yookaan percentage lama guddoo dhufu. Ammoo dhuguma jaarolee ta'een wanni kun waan kan laallate nama ganni guddaa laallate nama gartee naafa laallate naafa bal'aa laallate ka fayyaa hin qabne laallate yeroo waan kan uf laalladhaa yoo deemtanillee uf qorqoradhaa fuula gabayaa yookaan fuula agartee masaajida hawaa kadhatan kallee uf laalladhaa harka durii agartee akka nama walii kennitan kaallee nami keenya guddin lama barate ammoo takkee jira kaa waan sunuu irra hin qabne dhiiroo harka kallee agartee guddisaa walitti hin kennina ofirra tisa akkuma gartee interfaithiin nun jettu man keessatti hawaa keen kadhannuu isaniin jedhu.
Akkana. Akkanaan duuba haasaa keenya karuma akkana kana warri nu dhufeen warra UNDP karaa warri nu dhufeeni Karaa gartee gumii Keenyatiif ta Itoophiyaa waltiin dhufan kaan dhibiin ka afaan dhibiin Borana zone yookaan Dawa zone jedhan ka Itoophiyaa waltiin dhufan ammallee akka nagaa barbaadan isanilleen akka warra gumii nagaa barbaaddu atin jechi kan kee warra UNDP ti kam.
Guddoo warra kana galata galchi UNDP, EU warra kan guddoo galata galchaa. UNDP ni mara hedduu gumii ta'e walitti fiddi. Warra afaan keenya ka dubbat ka Boorana Gabraa guddoo walitti fiddi. Itoophiyaa gamsun taanan gama gartee kaawuntii Marsabit taanan guddoo gartee irra ejjitee nagataan nu barbaadde nu jidduu ejjite galata deebisaa fi hin dadhabina nu waliin jiraadha.
Akka.
Gumiin teenna nama gartee addunyaallee dudduuba jiru, gara diinillee dudduuba jiru, dhiiroo akkuma kana gartee warra gartee UNDPtiin nu qorqoradhaa, nu jidduu ejjaa, nu qarqaaraa, nu barsiisaa, nu dammasiisa.
Akkan. Galatoomsin jedha kanaan haasa kan namni harma akkanaa si qopheesse obboleessi keenya Sheekh Muhammed Nuuriin harma akkanaatti irraa nu beeksisa akka dhukkuba koronaa ka kaawuntii Marsabeetii keessa. Namni harma akkanaa si qopheesse warra UNDP Kenya, UNDP Ethiopia, European Union, National Government of Kenya, kaanini Federal Government of Ethiopia, kaan dhibiin IGAD jedhan karaa reediyoo Jangwaaniitiin galatoomsin jedha siin waliin jiraate reegii jalqabaa isa kenna kan matana muummee ba'uu jiru. Warri Interfaith Councillee galatoomannaan kan warri harma akkanaatti gurnuuban waan dhukkuba koronaa kan irraa nu beeksise kan dhibiin nam cufaa galatti deebisa galatooma saniin jedha. Harma akkanaatti irraatti caqasuu jirta reediyoo Jangwaanii 106.3 magaalaa Dhaabuu maqaan kii Jiloo Diidaa galatooma saniin jedha. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Redio Jangwani, ni fahari yangu kuungana nawe katika awamu nyingine ambapo tutakuwa tukizungumzia taswira na hali halisi ya virusi vya korona katika jimbo hili la Marsabit. Kwanza ningependa kukukumbusha ya kwamba kabla sijaweza kukaribisha mgeni wetu, ningependa kukukumbusha ya kwamba mdahalo huu ama mahojiano haya yamewezeshwa kwa ajili ya kutathmini mipaka ya Kenya na Ethiopia. Mradi kwa jina la Kenyan Ethiopia Cross Border UNDP Program for Conflict Prevention in Marsabit County of Kenya and Borana Zone, which is also called the Dawa Zone of Ethiopia. Mradi huu ulikuwa umezinduliwa mwezi wa saba, tarehe 7 mwezi wa Disemba mwaka wa 2015 na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, na kwa upande wa Ethiopia na waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia His Excellency Hailemariam Desalegn in Moyale. Ilikuwa umezinduliwa katika mpaka wa Moyale. Na Radio Jangwani pia imechaguliwa kufanya kazi na UNDP katika kutathmini hali halisi ya virusi vya korona katika jimbo la Marsabit na washikadau mbalimbali. Leo washikadau ambao wamechaguliwa kufanya kazi na wao ni wengi, lakini leo katika mdahalo wetu tutakuwa na baraza la madhehebu mbalimbali, Marsabit Interfaith Council, haswa mwenyekiti wa baraza la madhehebu mbalimbali. Nitamkaribisha aweze kutujulisha yeye ni nani ndio tuweze kuendelea na mdahalo wetu. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji wa Radio Jangwani, tujadiliane machache juu ya kazi yetu na tunapochangia kama Interfaith na kama jimbo la Marsabit katika janga hili la coronavirus na pia mambo ya amani kati yetu na wenzetu katika mpaka wa Kenya na Ethiopia. Mimi ni askofu wa Katoliki Bishop Peter Kihara, ambayo nimekuwa nikihusika katika mambo haya ya kuchangia kujenga amani ama uhusiano bora kati ya jamii hizi mbili kutoka pande ile ya Ethiopia na kutoka pande yetu. Na pia kwa sababu kama jimbo Katoliki la Marsabit tunachangia parefu kwa hali ya afya, pia tunahusika katika mambo ya corona na mengineo. Asante kwa kunikaribisha.
Naam, asante sana, karibu tena. Nami nafahamika kama Jilo Dida, nitakuwa nikiendesha mdahalo huu. Tuandamane hadi tamati moja kwa moja, askofu, tukiendelea na maswali yetu kuhusiana tu na virusi vya korona, na ningependa tu kukumbusha kwamba Maswali ambayo tutakuwa tukiuliza hapa yote itakuwa tu inahusu virusi vya corona peke yake katika jimbo letu la Marsabit. Na je, sasa ujumbe wako ni gani kwa watu wa Marsabit kuhusiana na janga hili la virusi vya corona?
Kwanza kabisa kama Mkenya na kama kiongozi wa dini na pia mshiriki wa kanisa hapa katika jimbo, naweza kusema zote tumehusishwa kwa sababu janga hili lilihusisha wote, hakuna mtu aliachwa nje, yule mdogo na yule mkubwa, wale hawajiwezi na wale wanaweza, walioko na majukumu na walioko mbali wamehusishwa na mambo haya. Na kwa hivyo mambo ya coronavirus tuseme yaliyotokea hii pandemic mwezi wa 3 mwaka huu, zote tulihusishwa katika level mbalimbali. Katika level hii ya jimbo sisi tulihusika sana kwa sababu tunachangia hali ya afya ya watu wetu katika kaunti hii, na sisi tulileta pamoja washikandau wa afya katika mahospitali yetu, health center zetu na dispensary, na tukakaa chini pamoja vile tunavyoweza kukaribiana na hali hii ya janga ya corona.
Naam. Naam. Naam.
Tukawatayarisha ili wajitayarishe pia katika dispensary zao na mahospitali ili kukitokea case yoyote waweze kuhudumia vilivyo.
Naam.
Lakini tulipata shinda tangu pia mwanzo, hakukuwa na ile materials PPE ya kutayarisha hasa dispensary ama isolation wards ili tuwe tayari kureceive ama kuhudumia wale wote ambao wangepatwa na janga hili.
Mm. Naam.
Jambo la pili pia hatukuwa na material hizo hizo za kukinga wahuduma wetu wa mahospitali, nurses na wote wa afya kama wengineo katika Kenya.
Naam.
Na kwa muda wa miezi miwili tulikaa vile tu tukiwa kama katika darkness, tukingojea kama dunia kutoka nje itatupatia mpaka kwa mapenzi ya Mungu tulianza polepole kuona mambo yanaingia.
Naam.
Na kwa hivyo kama kanisa tulikuwa tayari, lakini hatukuwa na namna ya kufanya mpaka washikadau wachache, tuseme wale NGOs ama partners ambao tunasaidiana nao katika kuleta maendeleo na kuhudumia watu wetu, walipoingia polepole na kutupatia namna, senti hapa senti pale, kutoka miradi mingine, tukaambiwa sasa mnaweza kudivert hiyo fund, mnunue barakoa, mnunue materials, mnunue sanitizers, tuweze kujitayarisha hata kukinga watu wetu na kujikinga sisi wenyewe.
Mm. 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 Naam. Naam. Asante sana kwa hilo ambalo umetujuza, lakini niko na swali ambalo linafungamana na hilo. Je, kaunti ya Marsabit imejitayarisha kwa kiwango gani na tuko tayari kukabiliana na janga hili la virusi vya corona?
Nimetaja juu ya sehemu ambayo ninahusika sana kama askofu wa Katoliki kwa mazahanati zetu ambazo zimewekwa kuhudumia watu.
Naam. Naam. Mhm.
Kama kaunti, mimi mwenyewe nimeona tangu mwanzo kulikuwa na go slow katika mambo hayo kwamba kaunti yenyewe ni kama haikuwa tayari, haikuwa na uwezo ama pengine haikuwa na fedha ya kununua materials PPE ili iweke mikakati ya kujitayarisha katika mahospitali, katika dispensary kwa watu hawa.
Naam. Naam. Naam.
Tuseme kama sisi tulivyokuwa, hata wale walikuwa vile vile, kwa sababu hawakuwa na PPEs ama fedha za kufanya hiyo.
Naam.
Lakini hata hivyo tunajua kaunti ina uwezo zaidi kuliko hao wengine private practitioners ama wale ambao wanafanya binafsi huduma zao za kiafya ama zingine.
Mhm.
Lakini tulituchukua muda mpaka karibu mwezi wa 6 tulipoanza kuona sasa mikakati inawekwa polepole na hali bila kujua hospitali tulikuwa tumeambiwa hata sisi Tengeni sehemu moja iwe kama isolation ward, ili kukitokea kesi yoyote upande wa Sololo, Moyale, upande wa North Horr, upande wa Laisamis na hapa Central, ili wale ambao wangegunduliwa wako na virusi hivyo vya corona waweze kutengwa, lakini hakukuwa.
Naam. Naam.
Tunashukuru Mungu kwa sababu sio kwa hata tukiwa hatukujitayarisha vilivyo, hatukuwa na materials wenyewe, Mungu alitulinda vile hiyo virus ya corona haikufika Marsabit.
Naam.
Na tunashukuru Mungu mpaka sasa hatukuathirika sana, kidogo tu, lakini watu walitayarishwa kwa njia ya radio, habari ya kuwatayarisha ili wajitayarishe na wajikinge kutoka kwa corona, waweze kuchukua mikakati ipasavyo.
Naam. Naam.
Walipashwa habari, walifikiwa, walihubiriwa, hata sisi makanisani na katika radio zote tulizungumza tukiwatahadhari wajitayarishe na wajikinge wasije wakaathirika.
Naam, asante sana kwa hilo. Maybe kwa maoni yako tu, wakazi wa kaunti ya Marsabit wamejitayarisha, na kama wamejitayarisha wanafuata yale maagizo ya Wizara ya Afya ya kukomesha ama kukaba janga hili la virusi vya corona? Je, wanafuata maagizo hayo?
Kulingana na vile niliona, kwanza niliona kama kulikuwa na uoga kiasi wa tuseme psychological fear, kwa sababu mwanzo mwanzo janga hili lilikumba watu wa miji ya Mombasa, Nairobi na kwingineko ambao transportation corridor ilikuwa kama njia ya kutapakaza virus hii.
Naam.
Lakini sisi tuliokuwa mbali, wakati ilitangazwa mwezi wa 3 na kukafungwa public transport,
Naam.
mabasi ambao wanasafirisha watu kutoka huku kuenda Nairobi na kurudi yalisimamishwa. Kwa hivyo ni kama tulikaa kikwetu hapa na wale wengine wasafiri walikuwa wanakuja na kuenda hawakuweza. Kwa hivyo sisi wenyewe tuliweza, sorry. Sisi wenyewe hatukuweza kuhusishwa sana na watu wenyewe, ingawa walikuwa na habari, hawakuwa na PPE, hizi materials za barakoa, hawakuwa na sanitizers wakati huo, hawakuwa na hata tuseme zahanati ambazo zilikuwa zimewekwa hazikuwa na materials.
Naam. Naam.
Wahuduma wa hospitali wenyewe walikuwa wanatuambia hawana chochote, wale wa kwetu pia hawakuwa navyo. Kwa hivyo kutoka county mpaka hizi private institutions of health, dispensaries, health center na hospitali walikuwa vile tu because they were taken unaware and they were not near, hawakuwa nazo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kiakili ama information walijulishwa, lakini kwa mahospitali hakukuwa na PPEs za kukinga wahuduma wa afya ama wagonjwa ambao wangeenda huko ama wengineo.
Naam. Naam.
Ilibidi pia police na wengine security officers, administration kuingilia kama kulazimisha watu. Walianza kupata barakoa, your masks, face masks, ili watumie, na wote ni kama walitumia kuogopa polisi tu. Badala ya kuchukua hii ni security kwa mtu binafsi, wengi tulichukua kwamba ni police wana enforce the law ili tujikinge.
Naam.
Lakini namna hiyo wengi walisusia, wachache walitumia, na mpaka wa sasa tunaona ni kama hata mtu anaenda nayo ikiwa kwa mfuko ama ina haki kwa uso, kwa sikio, akiona polisi ndio anainua anaweka kwa mdomo na pua. Lakini kama tungekuwa na janga hili linatukumba Marsabit, wengi tungeathirika kwa sababu hatukutii masharti, hatukufuatilia, hata ingawa barakoa zilikuwa chache.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo. Maybe kuna watu tu hadi wa saizi wanaamini ya kwamba hawaamini kuwepo kwa virusi vya corona. Wanasema hili janga ni la serikali tu, ni serikali tu, wana exaggerate na numbers yao, na kuna wengi mpaka saizi hawaamini ya kwamba ipo. Je, ujumbe wako kwa watu kama hao ni gani?
Hata mimi nimesikia hayo na Nimejionea kwa sababu naishi hapa na watu wetu Marsabit. Hata nikitoka nje ya ofisi yangu, nikienda bank, nikienda kwingineo, nakuta wengi ambao hawana hata barakoa.
Aha.
Na kwa sababu hii habari ilitokana na Ministry of Health na ikapatiwa security officers na administration, ni kama ilitoka juu kwa serikali. Ni kama wenyewe, kwa sababu sisi Mungu alitupenda akatulinda kwamba hatukuwa na kesi mwanzo mwanzo, kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 hatukuwa na kesi yoyote.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kama watu wengi waliona iko mbali, iko Nairobi, iko Mombasa, iko kwingineko, sisi hatuna. Kwa nini mnatuambia tuweke barakoa? Tunajilinda nini kama hakuna? Tukasahau kwamba tuliambiwa virusi hivi vya coronavirus zinasambazwa na binadamu, na ndio maana transport ilikatishwa isije ikaleta ama ikapeleka kwingine.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu zile cases zilikuwa zinatokea, waathirika walikuwa mbali, ndio maana watu wengi wakafikiria haiko hapa, na ndio maana wakasusia, ndio maana wakasema sasa ni serikali ndio wanatuma polisi watu force na hatuoni.
Naam.
Mpaka sasa wengine wanauliza case kamili hapa Marsabit County yetu hazikuweko, kwa sababu hata zile zilikuweko ni homa ya aina hiyo iligunduliwa baadaye, wanasema huyo alipelekwa isolation lakini hakuwa na corona, ni homa tu, amepona na ameenda kuchunga.
Naam. Naam.
Mwingine mama amekaa na mtoto wake hospitali na baada ya wiki moja amerudi nyumbani. Results zao zilizofanywa kwa hospitali zinasema hawakuwa na corona.
Naam.
Kwa hivyo watu walifanywa kutoamini haya, hiyo kulazimishwa kuvaa barakoa, kulazimishwa hii na hii, na results ambao ziliwekwa hapa na pale inasema hawakuwa nazo.
Naam.
So watu wanasema basi sisi hatuna, ni serikali, hii ni mipango.
Naam.
Kwa hivyo ndio namna hiyo, pengine the approach was not the right one.
Okay.
Na mimi nasema tunashukuru Mungu hatukuwa na case serious za kuwa hapa, isipokuwa wale wanafunzi wawili walikuja na hao waliwekwa isolation ward, wakatibiwa na wakapona.
Naam. Naam.
Tumeshukuru Mungu, lakini wengi mpaka sasa hawajaamini, pengine kwa sababu hawajaona, kwa sababu ilikuwa mbali.
Naam.
Tukasahau Mungu ni Mungu, ametulinda.
Naam.
Kwangu mimi ni upendo wa Mungu tu kutulinda, kwa sababu maji hatuna ya kunawa vile mikono wanasema, barakoa wengi mpaka sasa hawajavaa, na kusema kweli hawajapata virusi.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo tunashukuru.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo wengi wanasema ni ya serikali kwa sababu ilikuwa mbali na inalazimishwa na branch ya serikali, na hii serikali pia haitoi hizo barakoa, haitoi hiyo PPEs ili watu wengine waweze kujikinga nazo.
Aha. Naam.
Kwa hivyo they were a bit adamant and negative towards the response.
Okay. Haya.
Yeah, njia ya kujitayarisha ilikuwa bado haiaminiki.
Asante. Naam, asante sana kwa hilo. Maybe tukiangalia sekta ya usafiri, mabasi na haswa ningetaka tu uongelee bodaboda. Tukiangalia wale ambao wanafanya kazi na bodaboda, wengi hawazingatii maagizo, wanabeba watu wawili ama watu watatu. Ujumbe wako ni gani kwa watu kama hao?
Ni kweli, na kama nimesema hapo awali, ni kama wengi wao na wengi wetu katika kaunti hii nilivyosema kwamba ni kama tuliona hili janga liko mbali nasi, liko Mombasa, liko kule kwingine, na ingawa walikuwa na habari ama barakoa walikuwa na hang kwa sikio ama kwa kifua ama kwa mfuko, ni kama kutoamini basi iliwafanya pia ilivyosemekana hata bodaboda wasibebe watu wawili au watatu, kwa sababu wao ni sehemu moja ya jamii ambao hawakuamini kwamba hili janga coronavirus haiko hapa, basi waliendelea ili wajipatie pesa zao kusafirisha hawa wanaotumia bodaboda na wengine. Hata kwa magari kila mtu ako na barakoa, lakini sio wengi walikuwa wanaweka.
Naam.
Lakini kwa wale wa bodaboda ndio nasema hawakuamini, hawakutii, hawakutumia, hawakuangalia masharti.
Naam.
Na hiyo ni hatari sana. Kama ingeingia hapa, ingeingia mara moja. Na hao wawili ambao wanabebwa na mmoja wao wako na hiyo virusi hivyo, angeweza kuwapasa hawa wengine, na baadaye hao wengine wangefikisha virusi hiyo kwa jamii zao, watu wapendwa wao nyumbani na watu wa familia zao tuseme, na ingekuwa hatari sana. Ni Mungu tu ametulinda kutokana na haya, ama sivyo wengi wasafirishaji wa hawa ambao wanahitaji usafirishaji wa bodaboda hawakutii, lakini tunashukuru wale wachache, lakini hawakuamini wengi.
Naam. Naam. Katika jamii pia tuko na wazee, tuko na vijana na tuko na wamama, pia watu ambao wanaishi na ulemavu. Ujumbe wako kuhusiana na janga hili la virusi vya korona, jinsi wangefaa kujikinga hasa wazee?
Tuseme ilivyosemekana, wazee hawakuwa wanatengwa ama wanajulikana kabla ya kufunguliwa kwa usafirishaji na tuseme nini, after July, wakati rais alitangaza sasa transportation ama lockdown ya Nairobi, ya Mombasa na kwingine yote imeondolewa.
Naam.
Na hapo hapo ndipo walianza kusema tukijitayarisha sisi kama kwa misikiti ama kwa makanisa, wale walio na umri unaozidi miaka hiyo kiasi hicho ndio waliambiwa sasa, kwa sababu hiyo virusi inapata wale ambao wako na how do you call it kwa Kiswahili, wako na low immunity, hawezi kinga za mwili haziko nyingi, na wale wazee ambao ndio wanalemewa kidogo walitengwa kidogo.
Naam. Naam. Naam.
Hawa tumeona pia baadaye ni kama wao walipenda kujitenga. Wazee ni wazima, na watu wazima watawa wanafahamu.
Naam.
Nafikiri walijali maisha yao, hasa uoga wa kupatwa na hii, kwa sababu wanasikia bila kinga kamili kama wale vijana wangepatwa.
Naam.
Wengi nimeona wamejikinga, walikaa mbali. Hata tulipofunguliwa makanisa na misikiti, wazee wengi hawakuenda, walio na umri zaidi ya miaka 60 tuseme, sikuwaona mimi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini nimeona hata walemavu sijawaona nje, wale ambao hata sisi tunahudumia katika Fatima Home, katika nyumba ya watoto wa Charity Sisters, sikuwaona nje, ili wakae ndani wakingwe kama watoto wengine, wasijumuike, wasije wakapashana hili mdudu huyu wa virus.
Naam. Naam.
Na hivyo walikaa mbali na sehemu zozote walikuwa wanafanya mikusanyiko ya watu, sikuona wengi wao.
Naam. Naam.
Lakini umri mwingine chini ya miaka 55 hivi, na vijana na watoto zaidi tuseme kufikia miaka 10, 12, hawa nilikuwa naona.
Naam. Naam.
Lakini walemavu sikuwaona, wale wazee sana sikuwaona. Hata makanisa zilipofunguliwa hawakuingia.
Naam.
Itubidi hata sisi kufanya ibada peke yao ya wazee, na walikuja wachache, 5, 10, kwa sababu waliogopa.
Naam. Kama nilivyokujuza hapo mbeleni, mradi huu nilisema ulikuwa umewezeshwa na UNDP katika boda ama mipaka ya Kenya na Ethiopia, na mojawapo ya lengo lao ilikuwa ni kuleta amani katika mipaka ya Kenya na Ethiopia.
Ya Kenya na Ethiopia.
Je, maoni yako ni gani ama ujumbe wako ni gani kwa UNDP?
Kwanza ningetaka kuwashukuru kwa sababu walitusaidia, wakasaidia watu wetu na kaunti pande hii na kaunti pande ile, ili tuweze kujenga amani na umoja katika mipaka ya nchi zetu na jamii zetu.
Naam.
Na wengi wao ndio walitusaidia hata sisi kuanzisha kununua yale machache ambayo tuseme PPE ndogo chache ambazo tuko nazo.
Naam.
Pesa walizotupatia za kufanya kazi hiyo ya cross border, kuliko zuka hili janga la corona, wao wenyewe waliona amani katika boda, kwa sababu jirani zetu kutoka Ethiopia walifunga kabisa wasisafiri pande hii ya Kenya, na Wakenya pia hawangeweza kusafiri pande hiyo. Ni kama kazi hiyo Ya cross border meetings haingeweza kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo walitenga kiasi cha pesa waliokuwa inasaidia kazi hiyo inunue PPEs za kusaidia watu wale ambao wachache walikuwa wanahusika. Na kwetu sisi kama upande wa Caritas ambao tulikuwa tumepata hela kidogo za kufanya kazi hiyo cross border, aidha UNDP ama CAFOD ama wengine walituambia chukueni kiasi ya pesa hiyo mnunue materials za kukinga watu.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ni NGO kama UNDP na wengine na Caritas na Germany, tuseme Misereor, nataka kuwashukuru kwa niaba ya wote kwa sababu ya msaada waliotupatia huo wa kujaribu kuunganisha watu wetu waishi kwa amani na pia wa kututayarisha kununua PPEs ili tukinge watu wetu kutoka kwa janga hili la corona.
Naam. Naam.
Na washukuru sana, ningeomba Mungu awabariki, waendelee kutusaidia mpaka tujiweze hata sisi tujisimamie.
Naam. Sasa mimi kwa niaba ya UNDP na kwa niaba ya Radio Jangwani ningetaka kusema shukrani kwa muda wako kwa kuwa nasi. Imekuwa mdahalo njema sana kati ya askofu wa jimbo Katoliki la Marsabit na pia yeye ni mwenyekiti wa baraza la madhehebu mbalimbali, amewakilisha madhehebu mbalimbali katika jimbo la Marsabit, Marsabit Interfaith Council. Nasema shukran kwa UNDP kwa mradi ama kwa mradi huu wa Kenyan Cross Border Cooperation between Ethiopia and Kenya for Conflict Prevention and Peace Building in Marsabit Moyale Border. Nikukumbushe tu mradi huu ulikuwa umezinduliwa mwezi wa 7 ama tarehe 7 mwezi wa Disemba mwaka wa 2015 na Radio Jangwani pia imeshirikishwa kufanya kazi na UNDP haswa katika maswala na taswira ya hali halisi ya virusi vya corona katika jimbo la Marsabit. Mdahalo huu utakuwa ukichezwa moja kwa moja ama utakuwa ukipeperushwa moja kwa moja katika Radio Jangwani siku ya Alhamisi. Nafahamika kama Jilo Dida na kutakia wakati mtulivu.